Kazi ya umwagaji wa zege katika uwanja wa mpira unaojengwa mkoani Arusha imekamilika ikiwa ni siku 360 tu tangu mkataba ulipoanza mwaka 2024, huku nguzo ya paa la chuma ikianza kuinuliwa. Mkandarasi wa mradi huo wa ujenzi amesherehekea kukamilika kwa hatua hiyo katika tukio ambalo limefanyika katika viwanja vya eneo hilo na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo mkuu wa mkoa wa Arusha Kenan Kihongosi, naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma pamoja na viongozi wengine.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ambavyo umetanguliwa kufahamishwa, mkataba wa ujenzi wa uwanja huu ulisainiwa tarehe 19 ya mwezi Machi mwaka 2024 na kazi rasmi zikaanza miezi mitatu baadaye, yani Julai 25 mwaka huu wa 2024, baada ya kukamilika kwa taratibu za awali ikiwemo makabidhiano ya eneo la ujenzi. Kazi hii ambayo tunakuja kuihitimisha hapa leo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kazi ya umwagaji zege ilianza tarehe 25 Novemba 2024. Tunashuhudia hatua kubwa ya kumalizika kwa zoezi hili la umwagaji zege linalokadiriwa kufikia mita za ujazo 50,000. Hili ni jambo kubwa linalothibitisha weledi, uaminifu na umahiri wa mkandarasi katika utekelezaji wa mradi huu. Kama ambavyo nilikuwa nakwambia wakati tunakuja katika eneo hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umeona miradi mingi. Sisi binafsi kwenye Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo tunatekeleza miradi mingi. Lakini miongoni mwa miradi ambayo hauninyimi usingizi ni mradi huu. Ukweli ni kwamba mara nyingi wakandarasi huwa wanakuwa na sababu, excuses, kila siku kuhusiana na jambo moja ama lingine. Lakini mkandarasi wa uwanja huu yeye ndio ambaye yuko mbele ya muda. Yaani uwanja kwa mujibu wa ratiba yetu, utekelezaji wa ujenzi wa mradi huu pengine unatakiwa kwa asilimia 45, mkandarasi kwa sasa yuko asilimia 51. Makofi kwa mkandarasi. Kwa hivyo huu mradi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni mradi ambao hauninyimi usingizi, mradi ambao miongoni mwa miradi ambao tunajivunia tulipopewa kazi na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ya kusimamia sekta hizi, mradi ambao tumeufanya vizuri, umefanywa kwa wakati na ubora wa kiwango cha hali ya juu kabisa, ni mradi huu wa uwanja wa michezo hapa Arusha. Tutakuwa na takriban mwaka mzima wa kuweza kujiandaa na uwanja huu, kufanya majaribio na kuhakikisha kwamba kama kuna marekebisho tunao muda wa kuhakikisha tunayafanya. Na kwa mujibu wa ratiba ya CAF, wanatakikana kukagua viwanja vitakavyotumika kwa ajili ya AFCON mwaka mmoja kabla ya mashindano yenyewe. Kwa hiyo katikati ya mwezi wa sita, katikati ya mwaka 2026 ambayo itakuwa mwezi wa sita wa saba, ndipo ambapo watakuja kukagua kuona kama tuko tayari kwa ajili ya kuandaa AFCON. Na naamini kwa kasi ambayo tunakwenda nayo, juhudi zinazofanywa na mkandarasi, lakini kushikwa mkono kuna kufanywa kwa kiwango kikubwa na serikali kuhakikisha mambo mbalimbali yakiwamo kutocheleweshwa kwa malipo, naamini uwezo huo tunao wa kuhakikisha kiwanja hiki kinakamilika katika muda tunaotarajia.
Lakini kazi ya hapa inatumia miaka miwili tu na itakuwa imekamilika, na ninaamini tutamaliza ndani ya muda. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Na pongezi hizi kwa Mheshimiwa Rais zinaenda sambamba na kwa wizara husika, kwa Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu na wataalamu wote wa wizara. Hongereni kwa kazi hii nzuri ambayo mmeifanya katika mkoa wetu wa Arusha. Kazi hii itaenda kuacha alama nzuri na alama kubwa ambayo itakumbukwa na vizazi kwamba kuna Watanzania wazalendo waliofanya kazi na kuacha alama ndani ya taifa lao. Lakini jambo lingine, ninamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwa na maono makubwa ndani ya taifa letu, kwa kujenga miundombinu ambapo vizazi vinavyokuja vitakuja kuona mageuzi na mapinduzi makubwa ya kimichezo ndani ya nchi hii. Miaka iliyopita tulikuwa na uwanja wa Uhuru ndio uliokuwa unategemewa, na viwanja vingine vilikuwa havina ubora unaotakikana. Lakini leo tuna viwanja kadhaa ambavyo vinajengwa katika maeneo tofauti tofauti ndani ya nchi hii, lakini tuna viwanja ambavyo vinaboreshwa mikoa tofauti tofauti ndani ya taifa letu.